Ukajitazama ukasema ndio maana siolewe. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha kila mtu ana anayempenda. Mimi nikupe siri leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu nayemuona kuna mtu anampenda, anazimia. Kwa usiogope. Haleluya! Usiogope kwamba umejitazama ukajihesabia ukajimaliza ukasema ningekuwa mtu fulani inawezekana. Yaani sikiliza, kila mtu ana mvuto wake wa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo habari ya kujikatisha tamaa na kioo chako hicho, unakuta mtu amekazana kwenye kioo cha pikipiki, hamna kitu pale, umeferi. Kioo cha pikipiki mara kinaivuta sura inakaa hivi, mara inasogea, mara inakaa hivi, bado unakuta point inaonekana hapa hamna safari. Sasa unaweza ukafika mahali ukaanza kujitazamia hicho kioo ukasema, yani mimi nina 30 na ngapi? Ha? Ukacheka ukaona ka hatari. Ukasema lo, hivi mimi nitaolewa? Sikiliza nikwambie, we acha kusema hivi, wala unajichosha mwenyewe tu. Kuna mtu anazimia zimia kwa ajili yako. Haleluya! Kuna mtu anazimia zimia kwa ajili yako, ana kifafa. Yaani kuna mtu haikuona ndoto zake akupate, yupo, inawezekana yuko Arusha anazimia zimia. Usiwe na wasiwasi, mazingira yasikukatishe tamaa. Yupo Mungu, yuko na wewe.